Kwa mantiki hiyo, kufuatia somo hili lililotokea kule Manyara, natoa wito pia kwa Watanzania wenzetu na hasa waishio mkoa wa Dar es Salaam. Namba moja, kuhakikisha tunaendelea kuchukua tahadhari zote na hasa katika kipindi hiki ambacho bado mvua zinaendelea kunyesha. Lakini mbili, kwa yale makazi yaliyoko mabondeni bado si salama kwa maisha yetu, na kwa mantiki tuchukue hatua bila mizaha kwa sababu maji yanaua. Na jambo la tatu, kuendelea na mazoezi ya kufungua njia zote za maji na hasa zilizofungwa kwenye mitaa yetu. Wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa na kata pamoja na maafisa tarafa wote wakisaidiwa pia na wakuu wa wilaya katika maeneo yao kuhakikisha kwamba mazoezi haya ya kufungua maji ili yasituame basi yanakuwa ni mazoezi endelevu. Na jambo la tatu, nasisitiza pia kuendelea na kampeni za usafi wa jiji, kwa sababu hali ya mvua inapokuwa hivi ilivyo, baadhi ya watu hufungulia maji machafu au maji taka, na ambayo baada ya muda husababisha magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na magonjwa mengineyo. Tumekushaona kwenye baadhi ya mikoa imeripotiwa kuwepo kwa kipindupindu. Kwa hiyo nitoe rai nasi tuendelee kuwa wasafi ili mkoa wetu ambao ndio mboni ya uchumi wa taifa letu usiweze kudhurika. Ndugu wanahabari, Dar es Salaam ni mji muhimu kibiashara, ni mji muhimu kidiplomasia, ni mji muhimu kiuchumi, ni mji muhimu kidemografia, ni mji muhimu kijiografia, na kwa umuhimu huo likitokea tatizo lolote, maana yake litagharimu maisha ya wengi zaidi na kupoteza rasilimali fedha za serikali katika kurudisha jiji letu katika hali yake. Kwa mantiki natoa wito kwa wana Dar es Salaam wote kuilinda Dar es Salaam kama mboni ya jicho kwa maslahi mapana ya taifa letu. Narudia tena kutoa pole kwa ndugu zetu wote waliofikwa na majanga haya kule Katesh Hanang katika mkoa wa Manyara. Viongozi wetu wa dini, endeleeni kuwaombea dua ili angalau watu hawa waweze kurudi katika hali zao kwa haraka. Bwana wa mbinguni azirehemu roho za marehemu wote, awaangazie mwanga wa milele na wastarehe kwa amani.